Mtazamaji wa Spotika Online, tupo na mchambuzi wa kabumbu Isike ambaye tunakwenda kuzungumza naye. Mambo ni mengi, haswa ukiangazia tetesi za usajili zinazidi kubamba moto, zinazidi kuwa haswa katika pande hii Tanzania, ligi kuu Tanzania bara. Tunakwenda kuzungumza na Isike, jina langu ni Malaika. Tunakwenda kuzungumza na Isike masuala mazima ya kabumbu. Isike, asalamu alaikum, au mambo vipi? Au
Waalaikum salam. Lakini mambo poa. Siku nyingine tunakutana hapa katika kujaribu kujadili na kuchanganua na kuchambua yale mambo ambayo yanaendelea kwenye dirisha kubwa la usajili. Umezungumza vizuri kabisa kwa mimi na kusikiliza wewe ukiniuliza, then mimi nitaeleza yale ambayo nayaona kwenye mawazo yangu. Karibu sana.
Baleke bwana, Yanga kama mmegoma kumtambulisha hivi. Kila tukiona lile bango la kwamba kuna mtu anakuja tunakisia ni yeye, mara kocha, mara mchezaji mwingine, inakuwaje hapo? Au lakini tetesi kwamba kule mazoezini yupo, sasa inakuwaje hiyo?
Nafikiri ni masuala ya strategic kabisa ambazo wamejiwekea klabu Yanga, mpango mkakati kuiendea wiki ya mwananchi ama kilele cha wiki ya mwananchi. Naelewa watakuwa nafikiri wamejaribu kuacha mchezaji angalau hata mmoja ambaye wa kigeni ambaye atakwenda kutambulishwa labda kwenye siku ya tamasha ama atatambulishwa siku za mwishoni kabisa, kubusti uuzaji wa jezi ama kubusti ile hamasa ya kuelekea kwenye wiki ya mwananchi. Jean Baleke Otos tayari picha kadha wa kadha zimevuja, na kama ambavyo naamini tutaziona hapa namna alivyo akiwa na bukta Yanga, lakini nyingine akionekana anatembea anaenda mazoezini, si ndio? Lakini picha kama hizo zimekuwa zikirindima. Tafasiri ni kwamba tayari Jean Baleke Otos asilimia 99.999 ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga, na hivyo tunategemea msimu ujao klabu ya Yanga kwenye eneo lao la ushambuliaji watakuwa wamelichevusha kwa kuongeza ubora wa mshambuliaji bora kama Baleke, lakini pia kimataifa wanaenda wanapigania ligi kuu Tanzania bara, wao ni mabingwa. Kwa hiyo eneo ambalo tulishazungumza mara ya kwanza, eneo ambalo Yanga msimu uliomalizika, pamoja na kwamba ametoa mfungaji bora, pamoja na kwamba ndio klabu iliyofunga magoli mengi kwenye msimu mtawalia, pamoja na kwamba ndio klabu ambayo imekusanya pointi nyingi zaidi, ndio klabu iliyofungwa mechi chache zaidi, ndio klabu iliyofungwa magoli machache zaidi, lakini eneo ambalo lilikuwa lina mapungufu ni eneo la ushambuliaji. Kwangu mimi ndio eneo pekee ambalo nilikuwa nanyosha kidole. Kennedy Musonda, Clement Mzize bado hawakuipa Yanga kile kitu ambacho walikitarajia, kwa maana ya kwamba mshambuliaji aliyetangulia nyuma alikuwa ni Fiston Kalala Mayele, kiasi ambacho Haji Sunday Manara alimpachika jina la Pele wa Kongo. Kwa maana gani? Kwa maana alikuwa ni top top striker misimu miwili aliocheza. Msimu mmoja amekuwa ameshindana kiatu na Juji Mpole akakosa, afu msimu uliofuata akachukua kiatu cha dhahabu yeye na Saido Ntibazonkiza. Sasa alipoondoka kwenda Pyramids, klabu ya Yanga ikabakiwa na kina Clement Mzize, kina Musonda, aina hiyo ya washambuliaji. Mpaka tunakwenda Yanga haikuridhika na eneo la ushambuliaji. Kelele zilikuwa nyingi kiasi kwamba uongozi wa Yanga chini ya Engineer Hersi wakaingia sokoni kutafuta mshambuliaji ambaye anaweza akawaboost kutoka pale kumalizia ligi. Akaingia Joseph Gwede kafunga goli 6 kwenye ligi, si haba, lakini Yanga haihitaji goli 6 sasa kwa sababu
Lakini ni kwa muda mchache goli 6, lakini kuna na Clement Mzize ambao walikaa msimu mzima na hawajafikia hizo goli.
yes, kwa nafasi ya Gwede kafunga goli 6, kitu kizuri, lakini nafasi anayocheza na timu inavyocheza unategemea angefunga hata goli 8 hadi 10. Kwa namna Yanga inavyo flow, Yanga ina Pacome, ina Max Nzengeli, ina Stephane Aziz Ki, bado ina kina Mudathir Yahya Abbas ambao wana magoli mengi sajabu kushinda hata washambuliaji wao. Kwa hiyo Yanga kwenda Januari, nafikiri Miguel Gamondi katika ripoti yake alielekeza eneo ambalo anataka ahakikishe likifanyiwa urutubisho makubwa, na eneo hilo ni eneo la ushambuliaji. Tumeona Prince Mpumelelo Dube kutoka klabu ya Azam FC.
Lakini wanasema huyo wiki moja hospitali, wiki moja ndo ana afya timamu.
Afya hiyo ni hoja ya kihistoria, yani hizi ni sababu za kihistoria, lakini sababu za leo Yanga imemsajili Dube, mshambuliaji mwenye daraja A kwenye nchi yetu. Yaani ukitafuta level ya washambuliaji bora wa kigeni tuliona kwenye nchi hii, hutoacha kumtaja Prince Dube kwenye hii miaka mitatu, hutoacha kumtaja Baleke kwenye hii miaka mitatu, hutoacha kumtaja labda Moses Phiri kwenye hii miaka mitatu, hutoacha kumtaja wachezaji wa daraja hili. Sasa Yanga imempata huyo mtu. Sidhani kama Simba ilikuwa imtaki Dube, sidhani. Sidhani kama Azam haikutaka kubaki na Dube, sidhani. Naamini hizi ni klabu kubwa walitamani kubaki na mshambuliaji wa namna hii, lakini ipo Yanga leo, si ndivyo? Kwa hiyo kwangu mimi naamini kuongezwa Dube, kuongezwa Baleke itakuwa imepata vitu vitatu. Kitu cha kwanza, Yanga wamesajili magoli.
Yani Prince Dube kama hana majeraha uliyozungumza, kama hana msongo wa mawazo kwa maana ya mazingira ya klabu mpya aliyokucheza, Dube anakupa goli 10 kwa msimu hadi 15 kwa msimu. Hiyo ni standard ya kawaida tu, lakini anaweza kukupa hapo 18, 20 na kuendelea. Baleke huyu aliondoka klabu ya Simba akiwa na goli 8 akiwa top scorer wa Simba wakati huo, kabla Saido Ntibazonkiza hajafikisha 11 penalti karibu goli 5, si ndivyo? Kwa hiyo tafasiri kwamba Baleke na Prince Dube hapa kuna goli 30 Yanga wamesajili. Goli 30, yani kabla hao jamaa hawajaanza kazi yao. Ina maana kama wanacheza kwa asilimia 70 ya msimu mzima mechi bila majeraha, bila vitu vingine, mimi naamini Baleke anakupa goli 15 na kuendelea, Dube anakupa goli 15 na kuendelea. Kwa hiyo hapa kwangu mimi naona safu ya ushambuliaji ya klabu ya Yanga itaongozwa na Prince Dube pamoja na Jean Baleke Otosa, alafu Clement Mzize na Musonda, kama Musonda atabaki, kwa sababu yanazungumzwa mengi. Musonda akibaki atakuwa anatoa option either kuanzia kama kiungo wa pembeni, kwa sababu ana huo uwezo kutokea pembeni na akakimbia vizuri. Ni mchezaji mzuri kutokea, ana speed nzuri, ana nguvu, fighter. Lakini Mzize bado ana nafasi ya kujifunza, bado ni mshambuliaji mwenye umri mdogo na ni mzawa. Kwa naamini bado ana nafasi ya kujifunza. Kwangu mimi Jean Baleke Otos, Prince Dube, hawa kama siku Yanga inacheza na washambuliaji wawili, naamini kichwani kwa Gamondi tutakuwa kuna majina haya mawili. Ila kizaazaa sasa kama Miguel Gamondi atabaki na kanuni ya kucheza na mshambuliaji mmoja, hapa sasa ndo moto utawaka, maana yake inabidi achague mmoja kati ya Baleke, Dube ama Clement Mzize ama Musonda. Lakini kwangu mimi ukitaka nikwambie nani asimame nambari 9 kwa maono yangu, nitakwambia nambari 9 wa kusimama basi ni Jean Baleke Otosi, yeye ndo anafiti zaidi kucheza namba 9. Lakini Dube anaweza pia kumpeleka pembeni na akacheza vizuri, sababu angalia magoli aliyofunga Simba na Aishi Manula mara mbili, alifunga akitokea pembeni, akaibia pembeni na akawa na manufaa kwenye mfumo wa Miguel Gamondi.
Isike, usajili wa Yanga kama vile kukomoana. Ukiangalia wanasema kwamba Dube wamelipiza ambacho walifanyiwa kwa Faisal, lakini huku kwa upande wa Chama pamoja na Baleke ni kwa sababu hawa ni wapinzani wao au watani wao wa jadi, wanafanya kama kwa kuwakomoa hivi. Hayo yanazungumzwa sana mtaani. Kwa upande wako kama mchambuzi wa soka, unahisi wapo sahihi wanaozungumza hayo?
Mchezo wa mpira unachezwa kwenye maeneo mengi. Kuna mechi inachezwa uwanjani, kuna mechi inachezwa kwenye vyombo vya habari, kuna mechi inachezwa kwenye mitandao ya kijamii. Mashabiki wa klabu ya Simba, Yanga na Azam sasa hizi wanazodoana. Mashabiki wa Simba wanaamini usajili wa Baleke ni kuwakomoa Simba, kumchukua Dube ni kuwakomoa Azam. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Kanuni ya maisha, hii ni kanuni ya maisha ambayo hata wewe ukiapply na manufaa. Hakikisha unamdhoofisha adui yako. Kwenye maisha hakikisha unamdhoofisha adui yako. Kuna wachezaji wanasajiliwa kwenda kwenye timu fulani, si kwa maana ya kwamba wakacheze wakaisaidia hiyo timu. Hiyo timu inakuwa haina shida sana na huyo mtu, lakini wanamjua huyo mtu akiwa eneo lingine anatusumbua. Mfano nakwambia Real Madrid nchini Hispania, kuna wakati ilikuwa inasajili wachezaji kutoka maeneo mbalimbali, sio tu kwa maana kwamba huyu ni mchezaji bora sana, lakini huyu akiwa huko alipo anatusumbua, si ndio? Madrid, Perez anasema ametamani zaidi ya mara 10 kumsajili Lionel Messi aje Madrid. Unafikiri alikuwa anamtaka Messi tu kwa sababu mchezaji bora, lakini pia kwenda kuangusha ufalme wa Barcelona kwamba ukimpata huyu utakuwa bora. Sasa tuje hapa Tanzania kwa Yanga. Yanga imemchukua Prince Dube. Of course wao walimpoteza Faisal Salum. Hujaona mafanikio ya Faisal Salum akiwa Azam? Umeyaona. Goli 19. Nafikiri huyu ndio mchezaji bora wa kizao kwenye msimu uliomalizika nje ya Stephen Aziz Ki. Si ndio? Yanga Azam kuwa nafasi ya pili, Faisal.
Kumefanyizwa na Faisal kule.
Yanga kuwa nafasi ya kwanza na magoli 21 ya Azizi, kama angekuwa na Faisal sababu labda Stephen angefunga goli 26 labda. Si ndio? Kwa hiyo tumepoteza silaha muhimu kwenda kwa Azam. Kama unapata nafasi ya kumchukua mchezaji nyota wa Azam, kipi kinakutisha hapo? Lakini ukiacha hivyo kwenye hiyo siasa ama kwenye mitazamo ya nje ya uwanja, bado Prince Dube nani amtaki akiwa yuko free? Kila timu itamhitaji, si ndio? Na huyu kataka, lakini Yanga ndo ameshinda vita hiyo mosi. Lakini kwa Baleke ametoka Simba, ameenda zake nje ya Simba, amerudi Tanzania. Yanga ameona kuna nafasi ya kumpata. Ukiweza kuongeza ubora huu, wakati huyu kama alifunga goli 8 kwenye msimu akiwa anaondoka, na sisi tukimpata huyu hizi goli 8 tukizichukua na zingine zikiongezeka hapa, tafsiri Clatous Chota Chama katolewa Simba kaenda Yanga. Takriban miaka 4 Yanga walikuwa wanamsajili Chama kwenye magazeti kwanza, si ndio? Ilikuwa ni ndoto ya klabu ya Yanga, ndoto ya Engineer Hersi, ndoto ya kila mwana Yanga kwamba siku moja Chama acheze Yanga, si ndio? Imetokea, nafasi imepatikana. Kwanza unaizofisha Simba kwa sababu ukimchukua Chama, tafasiri umechukua uti wa mgongo wa klabu ya Simba kwenye kushambulia Rebecca.
Lakini kuna vyuma vimeshuka.
Lakini kama unayo 9 mkononi, Ishikilie sana kuliko 10 ambayo iko kwa jirani. Chama kathibitisha kwenye miaka 6 kwenye nchi yetu. Ameshakuwa MVP mara 2. Sikumbuki kama kwenye miaka 6 kuna msika kakawa MVP wa ligi mara 2. Sikumbuki. Sikumbuki mimi, nikumbushe. Haipo. Chama ataisaidia Yanga ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Chama ataongeza idadi ama takwimu za kuuza jezi. Chama ataongeza ufanisi na ubora kwenye kikosi cha Yanga. Sasa hivi Pacome hatakuwa comfortable.
Anajua kuna kitu.
Chama yuko bench. Stephen Aziz Ki hatovimba, hatakuwa na majipu makubwa sana. Anajua Chama yuko bench. Rejelea msimu ambao Azizi yuko na Faisal. Tazama Azizi alivyokuwa na struggle. Kwa sababu kadiri alivyokuwa anajitafuta yeye, anamuona kijana mwingine anafanya vizuri, si ndio? Sasa akajipata, kaletewa tena Chama. Chama kaletwa kwa challenge Pacome pia pamoja na Stephen Aziz Ki na eneo la ushambuliaji la kiungo ushambuliaji lote. Lakini Chama pia ana uwezo kuingia kwenye kikosi cha kwanza kama hawa mabwana wawili watafanya masiara, si ndio? Kwa hiyo kwangu mimi ukiweza kumbomoa mpinzani wako, mbomoe ili wewe imara, si ndio? Simba miaka minne, ngoja nikukumbushe miaka 4 iliyopita Simba ilimchukua Gadiel Michael Yanga. Wakati na Shabalala. Gadiel Michael alikuwa panga pangua Yanga, panga pangua timu ya taifa. Yaani huyu Shabalala alikuwa anakula mbao kwa Gadiel Michael. Wa moto kabisa, mbaga ile wewe mwenyewe. Simba ilimchukua Bernard Morrison Yanga. Bernard Morrison akiwa ndo mkuki wa moto ambaye alipiga goli la free kick na Yanga na Simba, kama unakumbuka, Yanga anashinda 1-0. Si ndio? Morrison akiwa jezi yake nambari 33 kama sijakosea akiwa Yanga. Si ndio? Namba 3 Simba ikamchukua. Unafikiri ilikuwa inamchukua kama Siara? Ibrahim Ajibu. Si ndio? Hizi sajili mara nyingi ilimchukua Haruna Niyonzima Simba ya Mo. Mara nyingi unamdhoofisha yule adui yako nambari 1 ama mshindani wako nambari 1. Kwenye nchi mshindani nambari 1 wa Simba ni Yanga, mshindani nambari 1 wa Yanga ni Simba. Mshindani nambari 2 wa Yanga ni Azam, mshindani nambari 2 wa Simba ni Azam. Ukiweza kuchukua silaha muhimu kwenye ile eneo, basi unajinufaisha wewe kwenye karakana yako ya silaha. Yanga kumpata Chama, Prince Dube, Baleke. Hii ni tiki, uzoefu na magoli ya kutosha. Sasa nini ambacho nakiogopa? Wacha wafurahie maisha yao.
Simba wamesajili mwisho jana Kelvin Kijiri, huyu kinda kutokea Singida Fountain Gate, wamepata saini yao. Wanasema ni beki ambaye anapanda na kushuka haswa. Unaona usajili huo ni sahihi kwa Simba kwa sababu wamesajili wachezaji wengi msimu huu?
Malaika, mimi wakati zinazungumza tetesi kwamba Kelvin Kijiri atakwenda klabu ya Simba, binafsi yangu nilisema huyu kachelewa sana kwenda Simba na Yanga.
Kwa nini? Anajua sana.
Mimi nimemwangalia akiwa KMC, nimemwangalia akiwa na Singida. Kwa mabeki wazao wa upande wa kulia, ukimuondoa Shomari Kapombe ambaye umri unaanza kumwacha, basi Kelvin Kijiri ndo beki nambari 2 bora tulionaye wa kizawa. Kwangu mimi Kelvin Kijiri anaanza mbele ya Israel Mwenda. Kwangu mimi Kelvin Kijiri anaanza kwa beki yoyote ambaye unamjua nambari 2 wa kizawa, anaanza Kelvin Kijiri. Yes, mpira wa kileo siku hizi hatuna ma full back, tuna ma wing back. Yaani beki ambaye ana uwiano wa kwenda kushambulia na kurudi, ana mapafu ya kukimbia ndani, kukimbia nje, si ndio? Kwangu mimi ukiwachukua wazao wote ukiweka na Kapombe, hamna mchezaji wa nambari 2 mwenye spidi ya kwenda kushambulia na kurudi kwa dakika nyingi kwenye mchezo. Sio anaenda kwa majira, anaenda magharibi, anatulia mashariki, analala chini. Anakwenda na kurudi. Huyu Kelvin Kijiri ni aina ya beki ambaye kama ata click Simba, sitashangaa kuona Shomari Kapombe akigawana muda zaidi na Kelvin Kijiri.
Na Kelvin
Kwa sababu gani? Umri miaka 24, ana nguvu kinda kabisa, hana takwimu ya majeraha ya mara kwa mara, si ndio?
bado kinda.
Lakini ukiacha hivyo, Kelvin Kijiri anachomiss kitu kimoja tu, na naamini Simba, Yanga na Azam wanakupatia hivyo vitu. Anamisi nini? Technical, yani je, mchezaji si anakuwa potential product fulani ili kuitengeneza kiufundi iwe na manufaa. Shomari Kapombe anaweza kupa assist 4 hadi 5 kwenye msimu. Tafasiri kuna kitu yeye yuko bora kiufundi, si ndio? Kwa sababu kacheza Azam, kaenda Ufaransa, kacheza Simba mara 2, si ndio? Kafundishwa na makocha wengi wenye daraja la juu kabisa katika mpira wa nchi yetu. Kwa hiyo tafasiri ana mafunzo mengi kwa kuliko mabeki wengi wanacheza nafasi yake. Kelvin Kijiri atamisi hicho tu, ndo maana hapo ndo ambako yeye anaweza kukaa benchi.
Alifanya kazi kubwa akiwa Singida, msimu alitoa assist 4.
Ukitoa assist 4 Singida na kutoa assist 4 Simba na Yanga ni tofauti kidogo. Yes. Sasa hivi Kelvin Kijiri ni yani kimbinu na kiufundi, endapo Fadlu Davids akimtengeneza hapo ikawa sawa, huyu tayari ana energy ya kwenda na kurudi.
Vipi ataninufaisha kienda? Vipi ataninufaisha kiwa amekaa nyuma? Hicho ndo ambacho kitamtenganisha yeye na Kapombe. Hapo ndo kuna maji na mafuta. Lakini kuzungumza energy ama ana nguvu, kuzungumza nishati ama ana ile uwezo wa yeye kama mchezaji kufanya vitu vingi uwanjani, Kelvin Kijili anamwacha Israel Mwenda. Kwangu mimi naamini huyu ndio beki pekee wa kizawa nambari 2 ambaye nilitamani siku moja acheze Simba, Yanga ama Azam ili aje kwenye timu ya taifa kuleta challenge. Timu ya taifa nambari 2 bado kwa sababu haipo Kapombe, maanake unaweza kucheza ukiwa sawa sawa, si ndio? Wanacheza watu kutoka nje ya nchi wanakuja, Mwenda leo anacheza, lakini kwangu mimi naamini Kelvin Kijili kwa mara ya tatu akiklik Simba, story imeisha.
Kuna mchezaji wa AS Vita kama jina lake limenitoka.
Elia Mpanzu.
Yes, anahusishwa na klabu ya Simba. Hivyo lakini bado mambo kama hajakamilika. Bado Simba wana hamu tu ya kusajili, licha ya kusajili wachezaji wote ambao wamewasajili msimu huu.
Elia Mpanzu,
Na nafasi yake unaiona huyo Elia Mpanzu hapo ndani ya Simba?
wachezaji wengi wa kigeni ambao wanasajiliwa Simba na Yanga, nafasi zao mimi naziona kwenye vikosi vyao. Wazawa ni lazima wapandishe soksi juu na lazima tu wa kweli wapiganie nafasi zao. Kibu Dennis goli moja muda mrefu kwenye ligi, ana power, ndio hiyo ni tunasema ana energy, tunasema ana nishati ambayo makocha wengi wanaipenda, lakini mwisho wa siku siku hizi magoli yako mengi pembeni. Magoli mengi, angalia Max Nzengeli kafunga goli ngapi kwenye ligi? Angalia Pacome kafunga magoli mangapi kwenye ligi? Angalia Stephane Aziz kafunga magoli ngapi kwenye ligi?
21.
Njoo kwa Simba nafasi tatu. Angalia Onana kafunga magoli mangapi kwenye ligi? Namba ndogo. Angalia Dube nani Kibu Dennis kafunga magoli ngapi kwenye ligi? Amwangalie Saido kafunga magoli ngapi kwenye ligi? 11. Ndio magoli mengi, si ndio?
Mengi ya penalty.
Ya wengi ya penalty. Chama kafunga magoli mangapi kwenye ligi? Unagundua mpira wa kisasa, eneo ambalo lina magoli mengi zaidi duniani ni kwenye ukanda wa viungo washambuliaji. Kwa hiyo Elia Mpanzu upande mmoja. Upande mmoja kama una Joshua Mutale, sijui umeelewa, kwenye kifuu pale, kwenye kifundo cha mua pale, labda unaye labda huyo tunaambiwa aoa sijui ambaye Costi, si ndio? Alafu juu una Fred Kouablan, si ndio? Kama hawa watatu watafunga, kwenye hawa watatu watafunga goli 25 hawa, unaupigania ubingwa.
Unaiona Simba ikipigania ubingwa msimu ujao au tusubirie kwanza watengeneze timu yao tuone kama itakliki au vipi?
Katiba ya Simba Yanga, kila msimu unatakiwa upiganie ubingwa, haijalishi unaye nani anacheza uwanjani. Yaani hata kama wewe unapewa jezi ya Simba au Yanga, kanuni, yani attitude, mtazamo, fikara, misimamo ni ubingwa pekee. Yaani haijawahi kusikia Yanga wanasema nataka nafasi ya pili. Haitakuja kusikia Simba nataka nafasi ya pili. Nafasi ya pili, ya tatu ni matokeo yanakuja namna ambavyo mmekosea kuchanga karata. Lakini Simba hata wasingefanya usajili huu, obvious wangetaka ubingwa. Hata wangebaki na timu ile ya mwaka jana, wangekwambia wanataka ubingwa na ungeona wanapigania. Ndo maana timu kubwa Real Madrid hata wasimsajili Vinicius Junior, hata wasimchukue Mbappe, watakwambia tunataka ubingwa wa Ulaya, tunataka ubingwa wa ndani. Ndio yani ndio eneo lako, ndio pepo yako ambayo umejitengenezea. Kwa hiyo kwangu mimi Simba msimu huu atapigania ubingwa kwa nguvu zaidi kuliko msimu uliopita. Kwa nini? Kwa sababu moja, tayari misimu mitatu wamekosa ubingwa, na hiyo misimu mitatu ubingwa umeenda kwa watani wa jadi ambao ni Yanga. Simba atakuwa tayari kuiona Yanga inachukua ubingwa mara ya nne? Hakika watu watakuwa tayari. Watajaribu sana kuanzia sekunde ya kwanza ya ligi mpaka sekunde ya mwisho. Kwangu mimi nakwambia ukweli ulio wazi, Simba hawatafurahia ubingwa wa shirikisho kama watakavyofurahia ubingwa wa ligi ya ndani. Shangaa ndio Yanga Simba shirikisho barani Afrika washasema ni mashindano madogo, wao ni wakubwa wa klabu bingwa barani Afrika.
Hata kama lakini hata
Ubingwa mara ya nne kwenye ligi hii, bakora zitapigwa pale Msimbazi. Hatumtaki Mangungu, haitakuja sasa hivi, watapeleka grade ambayo wakamngoe kabisa. Naamini Simba wana hamu na ubingwa wa ndani kuliko kitu unachokifikiria wewe. Miaka minne basi ubingwa unafuata, labda uende Azam, labda uende Azam ndio watapoa, lakini ubingwa wa nne uende Yanga, na hofu sana hakutakuwa salama pale Simba.
wanatulia kidogo.
Sidhani kama ataweza kuwavumilia wakina Debora, sidhani kama atavumilia kina Mutale. Hofu yangu ni kwamba inaweza katokea shida kubwa, lakini ukitazama walivyosajili kuna matumaini kwamba Simba inaweza ikapigania ubingwa angalau kwa asilimia 60 hadi 70 kwa msimu huu. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniambia nipange top 4 wa msimu ujao, nitapanga top 3. Nafasi ya 4 nitaiacha top 4.
Tupange top 4 kabisa msimu ujao.
Nafasi ya 4 huaga inaga mwenyewe. Na nafasi ya 4 huaga haijirudii mara nyingi. Na
Lakini basi top 3 haizungumzii.
top 3 nitaweka watatu bila kupanga. Azam, Simba, Yanga watakuwa.
Bila kupanga umeshapanga hapo.
Basi haya, anamwanza Azam, anafuata Simba na Yanga. Kwa hiyo namba moja serious, namba moja naiona namba moja naiona si Yanga atakuendelea kuwa timu bora.
Msimu ujao tena.
Yes, yani naona sijaona timu yao imevunjika sana. Najua, naona Yanga wakibakia kuwa timu hatari kwenye msimu ujao. Na Yanga sio timu hatari kwenye ligi kuu, timu hatari klabu bingwa barani Afrika pia. Amini ninachokwambia. Nenda kuangalia si Yanga walivyotolewa kwenye klabu bingwa hatua robo finali.
Mash.
Kama kulikuwa kuko sawa hivi, kama kulikuwa kuna mambo meusi hivi, si ndio, dhidi ya Mamelodi. Lakini pia Yanga ukiacha mambo meusi, Yanga walijitoa wenyewe kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika msimu uliopita. Utaniuliza kwa nini? Yanga alikuwa anamaliza mechi ya Mamelodi Dar es Salaam. Hata kwa goli moja bila Yanga alikuwa anavuka. Kwa sababu Yanga hajafungwa huku na huku, so akatoka kwenye penalty. Ina maana Yanga akapata goli moja hapa Dar es Salaam dhidi ya Mamelodi, mechi ilikuwa imeisha ile, si ndio? Kwa hiyo Yanga walitolewa na mambo meusi, lakini Yanga walijitoa pia wenyewe kwa maana mazingira hayo. Lakini Yanga pia walitolewa kwenye mashindano ya klabu bingwa kwa sababu ya kukosa huduma wachezaji wao bora kwenye kikosi cha kwanza. Pacome Zouzoua kucheza mechi zote mbili, Yao Yao kucheza mechi zote mbili, Khalid Aucho kucheza mechi zote mbili, maana tafadhali aliingia Mkude kwenye kikosi na watu wengine. Sawa, Yanga alipata alichokipata, lakini tafasiri kwamba wangekuwa na kikosi chao bora, mimi naamini hata pale pale kwenye ardhi ya Nelson Mandela Yanga alikuwa anakwenda nusu finali bila shida yoyote, kwa namna alivyocheza kwa nidhamu na ubora ule. Kwa hiyo ndio maana msimu umeona umeongeza Chama. Kumbe tukimkosa Pacome atacheza Chama, ubora utakuwa ni ule ule. Kama tutamkosa Gwede kwenye ubora, tutakuwa na Dube na Baleke. Maana yake wanatafuta ubora kuondoka hiyo hatua robo finali.
Gwede yani kati Gwede kashaenda Singida bana.
Tafasiri ile ule huduma wataikosa, sio wataikosa, na namna alivyocheza kwenye zile mechi.
Ah, okay.
Clement Mzize aliingia akakosa nafasi ya wazi na Mamelodi, si ndio? Tafasiri zile nafasi. Yes. Tafasiri zile nafasi kama unamweka Dube au Baleke, Rebecca.
Yaani chuma.
Kwa hiyo maana yake Yanga ni timu hatari kwenye klabu bingwa barani Afrika msimu huu, lakini ni timu hatari zaidi kwenye ligi kuu, kwenye CRDB FA, yani CRDB Bank, lakini pia ni ligi kuu ngao ya jamii pia, ngao ya jamii naamini pia bado watakuwa ni timu, kwa sababu ukiwa bingwa alafu hujavunja timu, tafasiri wewe ni hatari. Yanga hajavunja timu, Yanga ameboresha timu. Simba amevunja timu mami. Simba mfanyaje?
Wamevunja.
Wamevunja timu, yani Simba amebomoa jengo hadi msingi. Kwa hiyo kwangu mimi naamini Yanga atakuwa timu bora, Azam atakuwa timu bora, Simba atakuwa timu bora, na naiona Singida inaweza ikajaribu kuingia katikati hapo kwenye nafasi ya 4, ila Simba lazima wapigane sana. Ni msimu mgumu kwao kwa sababu wana timu mpya, wanahitaji kupigana sana, kupigana mno na kushirikiana sana ili angalau wautafute ubingwa ambao wamepoteza kwa Tanzania kwa miaka mitatu.
Mimi nikushukuru sana sana.
Asante kwa maneno.